Kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama ghafla tu umeme umezimika katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama hiyo ni hali halisi kutoka hapa uwanja wa kwa Mkapa, watu wakiwa wameshawasha simu zao na kuashiria kwamba wanahitaji mwanga, na kama unavyotazama hapo mpira umesimama kwa muda kidogo baada ya umeme kuzimika kwa haraka haraka. Tatizo la umeme kuzimika bado halijafahamika, ingawa wengine wanasema kwamba umeme umekatika, na hata ukiangalia TV kule TV haionyeshi kitu chochote kile baada ya umeme huu kuzimika. Dakika kadhaa refali wakati ameamuru huu mchezo kidogo usimame baada ya kuonekana kwa hitirafu ya umeme kuzimika katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Na kama unavyotazama refari bado akiwa anazungumza na marefari wenzake pale kutaka kufahamu kujua nini tatizo, na wachezaji wa Uganda sasa wakiwa wanaelekea kwa himaya yao kwenda kujadili, kwenda kupeana mawazo kidogo, vipi tunakwama wapi, na wachezaji wa Taifa Stars nao pia wakiendelea kupeana mawazo pale, wakiendelea kujadili kwa hiki na kile. Refali wakati akiwa na wenzake wakiwa wanajadili kile ambacho kilichotokea hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wachezaji wa Tanzania ndo hao sasa wakiwa wanarudi katika pitch ili kuendelea kwa dakika hizi zilizosalia kipindi hiki cha kwanza kutoka Benjamin Mkapa. Na kama unavyotazama wachezaji wa Uganda nao pia wakiwa wameweka shura pale kujadili kile ambacho kinachoendelea kwa namna moja ama nyingine. Hii ni live kutoka hapa Benjamin William Mkapa, Tanzania dhidi ya Uganda. Mchezo wa awali Tanzania waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda, mchezo uliopigwa kule Canal Suez nchini Misri, na Tanzania waliweza kupata ushindi wa goli 1-0. Sasa refali anaurudisha sasa mpira kati pale baada ya kusimama kwa muda mfupi. Refali bado akiwa anazungumza na wenzake na kuangalia saa kile ambacho kilichosalia kipindi hiki cha kwanza. Bado wanajadili kile ambacho kinachoendelea, bado wanajadili, bado hawajapata mwafaka kile ambacho kitakachoenda kumalizika kwa dakika hizi ambazo zilizoweza kusalia. Dakika 32 mpira umesimama kutoka hapa kwa Mkapa. Refali bado akiwa na wenzake wanajadili pale kile ambacho kinachoendelea, na wachezaji wa timu zote mbili wa Uganda dhidi ya Tanzania wao pia wakiwa wameweka shura pale wakiwa wanajadili kile ambacho kiukweli uwanja wa Benjamin William Mkapa bado ukiwa watu wameendelea kujaza uwanja, ingawa uwanja kwa baadhi ya maeneo mengine bado kuna mapengo, wengine bado sehemu zinaonekana, lakini Watanzania wameweza kuitikia wito baada ya kauli wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweka kiingilio bure, kwa maana kwamba watu wameshanunua tiketi. Kilichofanyika, Watanzania waje kujaza uwanja. Kihakika watu wamekubali kuitikia wito, na baadhi ya hamasa hamasa, shamla shamla bado zikiendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bado magoli magumu kwa upande zote mbili, si Tanzania na si Uganda, magoli bado hawajafungana kwa kipindi hiki ambacho cha kwanza. Marefali bado wakiwa wanajadili kile ambacho kilichotokea, ni kama vile kuna tatizo ambalo wao wenyewe wanajadili pale, bado hawajapata jibu. Namuona kocha wa Uganda Micho naye pia akiwa anawafuata marefali na akiwa wanajadili yeye na kocha wa Tanzania, vipi, mbona kama mpira umesimama, vipi, kinaendelea nini hapa? Makocha Tanzania na kocha Uganda wameitana pale, wanazungumza. Yule ni kocha wa kocha namba 2 Moses Basena akiwa anazungumza na Micho pale, wakiwa bado hawajapata mwafaka. Marefali bado wakiwa wanajadili pale nini ambacho kinachoendelea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Bado namuona kocha wa Tanzania Adel Amrouche akiwa anazungumza na refali wakati wanajadili pale, wanajadili, bado maamuzi hayajapatikana mpaka hivi sasa na dakika zimesha simama. Dakika ya 32 zimesimama kutoka hapa uwanja Benjamin William Mkapa, na kama unavyotazama wachezaji wa Tanzania wakiwa wameweka kikundi pale wakiwa wanajadili, wakiwa wanapeana mawazo. Namuona Aishi Salum Manula.
Akiwa kati pale kwenye lile dimba wakiwa anapeana anawapa kile ambacho wanatakiwa kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Namuona Aishi Manula kama vile anawaka pale kati, namuona na Mudathiri haya, namuona Ibrahim Banka wanajadili pale, wanapeana mawazo kidogo, kwa nini tunafeli hapa, kwa nini kunakuwa na makosa ya hapa na pale, kwa nini kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Namuona Mohamed Hussein Tshabalala akiwa na yeye anakubali kusikiliza kile ambacho kinachomwambiwa. Namuona Captain Samata Ali akiwa anazungumza na wenzake pale kuhusiana na hizi dakika zilizosalia. Namuona bado marefali pamoja na benchi la marefali wa pembeni na wa kushoto na official bado wakiwa wanajadili kile ambacho kilichotokea hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni kama dharura imeweza kutokea hapa. Umeme ghafla umeweza kuzimika na watu wakiwa wanajadili kujisogeza sogeza, watu wanajadili kujiuliza maswali mengi. Hii imekaje kaje kisheria, kikanuni, huende ikawa ni kasoro ya taifa ama kama vile ni aibu kwa taifa kuonekana kwa umeme umezimika ghafla pasipokuwa na taarifa zozote. Bado marefa wakiwa wanajadili kile ambacho kilichotokea. Wanapeana mawazo pale, wanaulizana maswali mengi pamoja na refali, wakati official akiwa na yeye bado hawajapata jibu kile ambacho kilichotokea. Nikukumbusha tu kwa haraka haraka mchezo wa awali, mchezo wa duru ya kwanza uliopigwa kule katika nchi ya Misri, uwanja wa Canal Suez, Tanzania iliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Uganda. Mchezo ulitamatika dakika 90 za mchezo kutamatika, Tanzania waliweza kujikusanyia alama 3 na Uganda wao bado wakiwa na alama 1. Uongozi wa kundi hili ni Algeria, wao wakiwa na alama 9, wanafuatiwa na Tanzania wakiwa na alama 4. Niger wao wakiwa na alama 2 na Uganda wao pia wakiwa na alama 1. Hii inaleta taswira kwamba Tanzania tukipata ushindi wa siku hii ya leo, basi tumejikatia tiketi ya kwenda kusonga mbele katika hatua hii ya kufuzu michuano ya AFCON 2023. Michuano hii itapigwa kule nchini Ivory Coast, lakini si 2023, ni 2024. Itakuwa ni kwa mara ya tatu Tanzania kama itaweza kufuzu kwenye michuano hii ya AFCON 2023, maana mara ya mwisho Tanzania iliweza kufuzu, tuliweza kuwatoa hawa hawa Uganda katika mashindano haya ya kufuzu AFCON 2023. Na kama Tanzania akiweza kumfunga Uganda hii leo, basi Tanzania ataendelea kuweka historia ya kumfunga Uganda na kumuondosha katika mashindano ya kufuzu katika michuano hii ya 2023.